Na mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu pa salama kabisa na ukiwa mwenye buheri wa afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeendelea kujiri katika viunga vya michezo katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Chukua time hii hapa kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kupata zetu update za michezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima bwana ambayo inazidi kuendelea katika klabu ya Simba Sport Club ambayo bwana imeweka kambi kule nchini Misri. Sasa mazoezi ya Simba Sport Club yamezidi kuwa gumzo kweli kweli kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Wanazidi kuonesha bwana uwezo wa hali ya juu. Yaani kikosi kusema kweli cha msimu huu na cha msimu uliopita kipo tofauti kweli kweli kutokana na baadhi na wachezaji tu ambao wameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba Sport Club, wamezidi kuleta hamasa kubwa na mwamko kwa wachezaji ambao walikuwepo. Sasa muungano huo wa timu bwana umezidi kuwa ni mzuri kweli kweli, ambapo tumeweza kushuhudia mechi ya kwanza Simba Sport Club wameweza kutoa draw mechi yao ya kirafiki ikiwa ni pre-season, wakicheza mechi dhidi ya Ismaili wakitoa draw ya sare kwa 1-1, goli ambalo liweza kusawazishwa kwa klabu ya Simba likifungwa na Okra, goli likiwa ni goli maridadi kweli kweli, mchezaji huyo bwana, mchezaji mpya wa Simba na kutoka basi kule nchini Ghana. Sasa Simba Sport Club wakati inajiandaa na mazoezi yao bwana, leo hii katika mazoezi ambao ameweza kuyafanya mazoezi Simba asubuhi ya leo, mchezaji nazungumzia Manzoki. Manzoki ameweza kutua rasmi katika klabu ya Simba Sport Club na kuweza kuanza rasmi mazoezi ambayo bwana, katika mazoezi ya leo Manzoki amekuwa gumzo kweli kweli katika mazoezi ya Simba Sport Club katika siku ya leo, ambapo bwana ameweza kuonesha uwezo mkubwa kweli kweli, ambapo ameweza kusifiwa na baadhi ya wachezaji wenzake wakiwemo kina Okra, Papi Osman Sako, Clatous Chota Chama, pamoja na wachezaji wengineo ambao wameweza kumpongeza rasmi uwezo wake ambao ameweza kuonesha ikiwa ni mazoezi yake ya kwanza. Tunafahamu mchezaji huyu ameweza kutua hapo jana usiku na kujiunga rasmi na klabu ya Simba Sport Club, na leo hii sasa ndo ameanza rasmi mazoezi yake asubuhi ya leo. Sasa mazoezi yake yamekuwa ni gumzo kweli kweli, ameweza kupongezwa na kila mtu katika mazoezi yao, ambapo ameweza kuonesha uwezo binafsi ambao ameweza kuufanya katika mazoezi ya leo umekuwa ni mkubwa kweli kweli. Sasa kocha mkuu wa Simba ameweza kuthibitisha rasmi mchezaji huyo kwamba ni moja kati ya usajili mkubwa ambao Simba ameweza kufanya, pia na kuthibitisha kwamba mchezaji huyo bwana ni moja kati ya wachezaji ambao wamefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha na kudai kwamba mchezaji huyo atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji wake ambao watakuwapo katika full ama first 11 ya kikosi chake cha Simba, ambao watakuwa na namba za kudumu kutokana bana na kiwango ambacho amekionyesha tu baada tu ya kufika na kuanza mazoezi ya leo. Tunafahamu kabisa ameweza kuwakuta baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho ambacho tayari wameshaanza mazoezi wakiwa na takriban kama siku 4 ama 5, lakini yeye ameweza kutua na kuweza kuonesha kiwango kikubwa kweli kweli ambacho kimeweza kumpa hamasa kubwa kocha mkuu wa Simba, ambapo bwana ameweza kuthibitisha ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na mmoja kati ya usajili mzuri ambao Simba watajivunia. Pia ni mmoja kati ya mchezaji ambao atakuwepo katika furu ama first 11 ya kikosi chake. Ni mtazamo wako, share maoni yako sehemu ya section, kisha subscribe taarifa nyingi za michezo.